Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa kaka yangu hapa na lengo la kuja hapa ni ndani ya siku mitatu hizi nilitangaza kwa ajili tu ya kupeleka hospitali. Namshukuru Mungu nilipata kidogo mchango wa kuanzia yeye kuendelea kuanza matibabu, vipimo vya awali, lakini mchango sio mingi sana. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuendelea kumsaidia kakaangu. Na leo baada ya kupata michango nikamuuliza kaka, kuna nani ambaye anakuwa karibu wewe kukusimamia? Lakini kuna mtu pia akanipigia simu akaniambia mimi nitamsimamia, lakini nikaja nikaongea tena na mama hapa. Mama akaniambia sasa akihamishiwa Muhimbili itakuwa mtihani, nani atamsimamia? Kwa hiyo kwenye kumpata mtu wa kumsimamia napo ni mtihani. Hela kidogo za matibabu, za kuanza matibabu kwenda kufanya vipimo hata viwili vitatu kujua tatizo lake ni lipi tumepata, lakini mtu wa kumsimamia ndugu yangu hapa. Kwa hiyo nikamwambia kaka hapa, naomba namba za watoto wako niwapigie simu hapa niwaulize. Kwa hiyo nitawapigia simu, nitaongea nao na hapa mtasikia kila kitu. Kwa tuwapigie simu hapa. Huyu ni mtoto wake wa kike anaitwa Zaituni, na nataka nimpigie hapa simu niongee naye.
Halo?
Habari?
Safi saizi.
Salama, vipi hali?
Safi, vipi afya?
Namshukuru Mungu, vipi wewe?
Ah, mimi nashukuru sijui shehe.
Kabisa niko salama. Niko nataka niongee na Zaituni.
Anatokea wapi?
Hii namba sio Zaituni?
Huyo mtu anaishi wapi? Inawezekana nikawa namjua hapa.
Ah, nyuma ya kiwanda hapo.
Nyuma ya kiwanda?
Kwani uko wapi?
Ah, mimi nipo Lindi sasa hivi.
Ah, niko nataka nina shida kuongea na Zaituni Mako.
Zaituni. Ah, basi huyo wala yupo.
Nitakuwa nimekosea namba.
Ndio. Hapo kwa hiyo anafanya kazi wapi uliposema kiwandani?
Unamjua mtu mmoja anaitwa Zaituni Mako?
Ah, jina hilo kama nalipata hivi kidogo, ila kipindi nafanya kazi pale ndio nilikuwa niliwahi kulisikia ila sijawahi kumfuatilia huyo mtu.
Ah, ushawahi kufanyaga kazi Dar es Salaam huko?
Maeneo hayo, ila sema sasa hivi nimehama.
Mwambie ataka kuongea na babake,
Zaituni ataka kuongea na babake, babake yuko hapa.
Sasa hivi nimehama, mimi nipo Lindi, kwa hiyo nimeshatoka Dar es Salaam.
Haya, sawa, hamna shida.
Na sasa hivi tu yani hata kusema nipate namba yake itakuwa changamoto.
Haya, wewe ulikuwa ni nani yake?
Yaani kuna safari niliwahi kumuona, yani tulikuwa tu kwenye group ile wakati nafanya kazi.
Haya, sawa, hamna shida.
wameachana.
Mtazamaji wa DTV, huyu aliyepokea hapa alikuwa ni mume wake wa zamani ndugu yetu Zaituni. Lakini ndo unaona hapa amepokea, ndo nilikuwa naongea naye. Ngoja nijaribu kwa mtoto wake wa kiume tena. Sifuri. Huyu anaitwa Juma, mtoto wake wa kiume, si ndio? Haya.
Haipatikani kwa sasa.
Namba yake.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mtazamaji wa DTV, kama umesikia, mtoto wake ya kwanza alikuwa anatumia namba ya mume wake, huyu wa kike anaitwa Zaituni, lakini ndo namba sasa hivi anatumia mume wake, kwa hiyo mume wake hayupo, ameenda Lindi. Mtoto wake na huyu Juma naye hapatikani. Kana tu hizi namba. Sasa mzee, watoto wako wote hawapatikani, tunafanyaje?
Mimi hata la kuongea hapa tena nilikuwa nishachoka, yani sina. Na hapo cha muhimu sana ningepatikana mtu ambaye akunisaidia, ndo kama hivyo akunisimamia. Na ndugu wenyewe kunisimamia wengi, ndugu zake huyo mama yangu. Na mamangu mwenyewe naye naona hana nguvu sana na mimi mwanae jinsi ya kuhusu matibabu ya kupelekwa hospitali. Kwa sababu angekuwa na kama ana uchungu kabisa kujua kama mwanangu na mimi haswa nataka kajulikane nini kinamsumbua katika mwili wake, anashindwa kutembea. Ndugu zake mbone anao huyo, wapo tu ndugu zake watu wa kiume wa kike wapo tu. Bwana. Tena wewe ana ndugu wengi tu.
Haya, sawa, ngoja. Kuna ndugu yako mwingine tena alinipigia simu asubuhi leo akaniulizia, mwisho ilikuwa 91 hii hapa. Ngoja nipigie simu hapa niongee naye nione itakuwaje. Usisikitike kaka, maisha ndivyo alivyo. Kwa kuwa hapa kidogo tumepata pesa kuanzia, Tujue tunafanya. Ngoja nimsikilize hapa. Huyo ni ndugu yake upande wa aitwa nani huyu?
Mama Mai.
Mama Mai. Haya. Huyu jamani anaitwa Mama Mai, naye alinipigia simu akataka kusimamia. Halo dadangu. Habari dada?
Halo? Salama kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama.
Unaongea na yule mwandishi yule.
Eh.
Sasa nimefika kwa mama hapa, nimekuja kumuona kaka, nimpe taarifa kwamba natakiwa tukupeleke hospitalini kesho.
Eh.
Sasa na mama naye nikaongea naye nikaambia mama, huyu mtu anatakiwa apeleke hospitalini kule wa kumsimamia.
Saa ngapi?
Kesho asubuhi sana inabidi tuje tumchukue hapa apeleke hospitalini. Na ataanza hapo nani wapi? Temeke. Ataanza hapo Temeke, akitoka hapo Temeke atapeleka hospitali. Kama tutapata rufaa itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo tutaanzia hapo Temeke.
Wapi Temeke za Kimani kwenye nani? Kwenye usafiri.
Temeke si ndio hospitali ya nani eh? Tutaanzia Temeke. Kwa ina maana akipelekwa akipewa transfer Muhimbili, mimi naomba muwe pamoja, mumshirikiane, muwe mnampelekea chakula, mnaenda kumuona.
Pale maana jana mimi nishinda kukuuliza. Kwa hiyo kama atapelekwa Muhimbili, kwa hiyo gharama kwake. Maana watu wenyewe ndio ya kule matibabu, yani kumlipia vipi itakuwaje?
Gharama ya matibabu mimi nitaendelea kumuombea, lakini masuala ya chakula na bina nyie mpambane kama ndugu.
Na
Yaani mimi matibabu naendelea kumwombea msaada kwa watu ambao wananitazama hapa kupitia DTV. Kwa ina maana nyie kama ndugu inabidi mpambane sasa kuhusu chakula, kuna vitu vingine vidogo vidogo na kwenda hospitali kumwangalia, lakini mimi nitapambana kuomba misaada kila sehemu imradi tu tuweze kujua tatizo lake ni lipi.
na kwenda kumtizama.
Lakini kuhusu masuala ya chakula na masuala mengine ya nauli nauli inabidi mpambane nyie kama ndugu.
Haya.
Kwa hiyo ina maana kesho tumpeleke.
Kwa hiyo kesho tuwahi kama saa 2 hivi.
Saa 2 kamili muwepo hapa. Tuje kumchukua na bajaji.
Maana wengine wanatokea.
Tuje tumchukue na bajaji hapa apelekwe mpaka Temeke hapo.
Na
Haya sawa, asante dadangu. Haya. Na kuna ndugu gani mwingine utakuja naye? Kata simu.
Huyu ndugu zake anao wengi tu.
Huyu ni nani yako?
Huyu ni mdogo wangu, ni dada yangu tu, kwa sababu ni mtoto wa kike namuita dada.
Unamuita?
Lakini huyu ni mdogo wangu ambaye kwa mamangu mdogo, ambaye baada mzaliwa baada wa kwanza huyu mamangu mzazi kufuata mama yake huyo uliongea naye hapo.
Sasa huyu amesema kesho asubuhi atakuja, atashirikiana na sisi tukupeleka hospitali. Sawa.
Sawa.
Kikubwa tukupeleke hospitali tujue afya, tujue tatizo ni nini linalokusumbua mpaka inakufanya unakaa ndani, si ndio?
Sawa sawa.
Usije ukasema ile nataka nife sijui nini, ngoja tuangalie tupambane tuwezavyo, sawa? Nilikwambia siku ile, siku ya kwanza nilikwambia Mungu ana sababu ya kukuacha hai mpaka mimi kukutana mimi na wewe, sawa?
Sawa, mimi nashukuru. Sababu hata mimi tatizo kubwa sana nataka nijue nini kinachonisumbua. Kwa nini nashindwa kunyanyuka? Hata kunyanyuka siwezi. Afu mwili wote umekufa nguvu, sina nguvu. Yaani hapa nilipo mimi hata sehemu hivi kujikuna hivi siwezi yani. Mbwa apite hapo namwangalia tu, kumua hivi hata siwezi, sina nguvu. Mbu tu huyo. Hata nitafuna namwangalia tu mpaka akishiba hapo. Kama anaweza kuruka ataruka, kuweza kuruka atatembea tu. Lakini ile nguvu ya kufanya hivi nimpiga afe sina.
Unaona?
Kwa hiyo mimi nachoma bora nikipata msaada kama huo kidogo wa kwenda kule kujulikana, kwa sababu tatizo mimi nikienda kujua tu maradhi yangu, huyu bwana ana tatizo hili na hili na hili linamsumbua, basi kama itawezekana matibabu sawa. La, tatizo lake huyu bwana matibabu yake hayawezekani, inabidi ni mtu tu hivi na hivi na hivi basi. Lakini na nini nishajua naumwa nini.
Unaumwa nini? Kubwa anachotakiwa kujua.
Ndio hicho kikubwa sana hicho. Naona bwana.
Vipi tangia tumeondoka, tangia nimeondoka hapa, siku ile tumekufanyia usafi, tumekuacha ile siku umelala, ilikuwaje? Ulilala usingizi mnono?
Mungu alinisaidia. Nililala tena siku hiyo nililala usingizi, yani sijapata kulala hata siku moja. Kutoka kidogo uwepesi fulani niliupata. Toka zile taka kidogo zilipungua, japo hazijaisha zote lakini zilitoka.
Zilitoka.
Nimelala hapo na jasho lilinitoka. Unaona? Nimelala sana usingizi siku ile.
Kadogo kanuru kalionekana.
Nuru kidogo ilionekana. Na mimi mwenyewe nikaona da, kweli bwana maji dawa. Unaona?
Hivi ninge Mwenyezi Mungu nilikuwa namuomba hata mimi ningekuwa na nguvu mimi mwenyewe nanyanyuka hapa nakaa najimwagia mwagia hapa, ingekuwa raha sana.
Unanyanyuka unakaa unajimwagia kweli.
Naona, lakini ndo mpaka ni watu watokee wanisaidie. Basi nikifikiria hapo roho inazidi kuniuma. Naona mimi nikioga leo basi paka tokee muungana mwingine anisaidie tena nioga niogeshe. Sipotokea basi nimekaa tu hivi hivi. Nateseka sana.
Pole sana ndugu yangu. Mimi naamini utapona, hafu utarudi hali yako ya kawaida. Kila kitu utakuwa unafanya mwenyewe, si ndio?
Na mimi naomba Mwenyezi Mungu kama nitakupo salama kidogo, Mwenyezi Mungu na nguvu wakati huo na mimi naweza mwenyewe kutoka hata chooni nini, nitashukuru sana.
Amina.
Kwa sababu kwenda chooni unakoga maji kidogo unarudi ndani nayo unatulia. Ni jambo zuri sana. Hata kama nitakuwa siwezi kwenda kutembea mitaani, lakini ile hapa chooni naenda nje natoka barazani, wanashukuru sana.
Itakuwa jambo zuri.
Jambo zuri tu.
Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na kaka yangu hapa, lakini nimeongea pia, nimewapigia simu watoto wake, mmoja wa kiume hapatikani, wa kike naye Zaituni naye kidogo line yake ile kamwachia mume wake wa zamani. Kwa kikubwa hasa nilikuwa nataka niwapigie niwaulize, vipi, mbona mtokee kumuona baba yenu, nini na nini ambacho kinaendelea. Lakini mimi kikubwa haswa naomba nichunguze mpaka watoto wako niwajue wako wapi, nifanye mahojiano nao, niwaulize kwa nini wameamua kukutenga, sawa?
Sawa.
Basi mtazamaji wa DTV, tuendelee kumsupport kaka yetu hapa. Najua anapitia changamoto nyingi nyingi sana. Tumepata kiasi kidogo cha kuenda tu cha kumwanzishia yeye matibabu. Kwa hiyo tutamchukua hapa, tutampeleka kwenye matibabu kesho hiyo. Kwa hiyo maana endelea nami kupitia hapa hapa DTV kesho mapema asubuhi tutakuwa tunamwandaa hapa, tunampeleka kwenye matibabu. Kwa hiyo tutampeleka pale hospitali Temeke. Tukifika pale hospitali ya Temeke tutaambiana, jamani, kama amefanya rufaa iko Muhimbili, kwa hiyo tutampeleka Muhimbili. Kikubwa hasa watazamaji wa DTV mnaonitazama hapa, tuendelee kusupport huyu mtu. Tunampeleka hospitalini sasa hivi. Tukimpeleka basi ujue kuna gharama nyingi sana zinahitajika. Kwa hiyo wewe ukiwa na 1000 tu, una 1000, una 2000, una 3000, una 4000, una 500, una 10,000, una 100,000, una 200,000, tuma. Yaani hata 500 yako kwetu ni baraka. Tuma hata 1000 yako, tuma kwetu ni baraka, itakuwa inamsaidia kaka yetu. Usione pesa yako ukasema hii pesa yangu 1000 ni ndogo siwezi kutuma. Ni kubwa kwetu kwa watu ambao wanahitaji msaada. Ukituma 1000 watu 10, mkituma 1000 ni 10,000. Amepata vidonge, amepata chakula, amepata kupata hata matibabu kidogo, amepata hata hela usafiri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuwasaidia watu ambao wanawaleta hapa hapa kupitia DTV. Kakangu, neno lako la mwisho kuambia watu wanaokutazama hapa.
Mimi naomba tu washirikiane kwa pamoja, wazidi kunichangia, wasikunjue, wasivunjike moyo. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Amina.
Na mimi ili nipate uzima basi inshallah bwana, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na wao kadi katika mahangaiko yao kwenye shughuli zao, Mungu awazidishie kile kidogo wanachonigia mimi na wao wapate kingi kupita kile.
Amina.
Tuwe pamoja na wao.
Amina. Haya, lakini kinyongo na watoto wako si una?
Mimi kinyongo na watoto wangu sina, lakini wao wenyewe ndio wanashindwa kuelewa tatizo ni nini, wanashindwa kuja kuniangalia baba yao. Nimewauzi nini? Kama kuna kitu nimewauzi mimi au kawauzi mama yangu, bibi yao, basi waje hapa waseme bwana, si tatizo wewe baba, tutaka tuje hapa, tatizo 1 2 3. Unaona bwana, ili watu wote tufunguke macho tujue kama kumbe wao wanashindwa kuja hapa, tatizo linakuwa kitu fulani. Unaona? Lakini sasa wao kimya tu. Unaona bwana, na wakipigiwa simu hawapokei. Hii simu yule anachana naye mumewe, lakini hii namba sio ya mumewe, hii namba ya kwake mwenyewe yule mwanangu.
Ila kampa mumeo.
Huyo mumewe kama walipeana namba hizo wamepeana tu, lakini namba hii yake mwenyewe hasa kabisa yule mwanangu wa kike.
Sasa mbona kapokea mume
Na ana simu yake. Na wanaye pamoja hao.
pamoja kwa hiyo.
Hao wako pamoja. Sema sasa yule kajifanya yeye kama anamfahamu ili anamficha, kwa sababu wanaona ili wanajua tatizo. Kwa sababu huyo nilivyokuambia tumwambie bwana anataka kuongea na babake. Huyo kamwambia bwana zima mziki huo. Naona kwa sababu wao wamekata mguu hapa hawaji. Kwa hiyo kamwambia kausha wewe aongea unavyojua, ndio yule akachomeka, oh mimi namba bwana niko huku Lindi sijui nini, lakini uongo, huyu mwanamume yuko hapa hapa na yeye anaye pamoja hao. Naona bwana hao ndio alikuwa mumewe huyo aliyomuoa na ndio ambaye waliomezaa mtoto wao mmoja, afu wametengana. Sasa hivi kwa kawaida mimi ninavyojua wameachana, lakini watakuwa kwa sababu pale wanapokaa wote sio mbali, Watakuwa wamerudiana tu kimapenzi sasa. Watakuwa wako pamoja.
Ase.
Naona eh? Na yule kaka mtu yule kaida yake hii ndo kaida yake. Ukimpigia simu yeye namba yake namba ipo nani tu haipatikani.
Patikani.
Unaona? Yaani hiyo ndo kaida yake, sio kama huyo wa kiume sasa naye vile vile, yani hiyo ndo kaida yake.
Mtoto wako wa kiume huyo.
Ndio maana nikakwambia huyu unaweza kumpigia simu hapo ukasikia nao hapo ukamwambia bwana hapatikani.
Patikani.
Mimi ninavyomjua huyo, yani akiona namba tu mwenyewe anakwambia akiona namba sijui ngeni apokei. Anakata simu yake. Naona bwana. Sasa huyu mimi nashindwa kumuelewa. Tena yule mwanamume ndo alikuwa mstari wa mbele. Naona bwana. Kuliko mtoto wa kike sasa.
Kwa mtoto wa kike.
Lakini yeye mtoto mwenyewe wa kiume naye ndo kanibwaga vile vile, hana habari kabisa kama huko kuna huyu babangu wala nani. Naona. Kwa hiyo mimi naona sawa, siwezi kuwalaumu na siwezi kuwakasirikia. Mimi nachoambia Mwenyezi Mungu tu awajalie wazidi kuishi salama. Basi mradi nao viumbe watoto wao watazaa na wataona matokeo yake. Naona bwana. Sababu sisi tumetokea huko huko. Leo mpaka leo tunapata malazi sio kama hakujitakia. Mungu tu mwenyewe ndo kapanga mambo haya yatokee. Sasa na wao wanaponidharau mimi, nao kuna mambo mengine yatawakuta hata kama sio wao, watoto wao au ndugu zao, itawakuta wataona tu, kumbe kuuguliwa kuna sehemu zote, pande zote. Naona bwana. Tuko na mdharau baba hapa. Sasa leo huku kwetu inakuwaje? Naona nao. Basi lakini mimi sina kinyongo nao. Mimi sina kinyongo nao. Mimi nawaomba tu wa Tanzania tu, kwa sababu hawanifahamu na mimi siwafahamu, lakini nawaomba wao ndio wanipe msaada mkubwa sana, sababu wao ndio watanisaidia.
Kabisa.
Lakini sio ndugu zangu. Ndugu zangu hakuna mtu akunisaidia. Naona bwana. Sema sijui watoto wangu, sijui ne sina. Hao wazee wangu mimi ndo nishazika wote. Yeah.
Kwa msaada wote tayari ushawazika.
Yaani wa msaada wote hakuna, tushafukia wote. Naona bwana. Sisi tulobakia wenyewe ndo wakubwa wenyewe na ndo tunaumwa. Mimi mwenyewe naumwa, yule dadangu mwenyewe naye anaumwa, nani pressure. Iko kiji, tia maji tia maji naye vile vile.
Tia maji, tia maji.
Kwetu imebaki kila mtu mgonjwa. Dadangu yeye mwenyewe mgonjwa, kuja kuniangalia mimi hawezi. Na mimi kwenye ndo kutembea sitembei, kutoka hapa kwenda kule siwezi, basi tumekaa wote tushakuwa wagonjwa. Ila mimi naomba Watanzania tu washirikiane wawe lao moja. Naona bwana, hata Mama Samia Suluhu Hassan kama ananiona naye anasikia ninavyolalamika, akitia mkono wake naye kidogo pale hospitali huko Muhimbili, na mimi kidogo uongo tiba ndazipata.
Tiba utazipata kiuhakika zaidi, si ndio?
Ndazipata kiuhakika zaidi, sababu tena mtu mkono kati ya mama mwenyewe tena. Unajua naye ndo mkubwa wa nchi, wanajua uongo, nitapata tena msaada mkubwa tu. Kwa sababu bwana mama mwenyewe kaleta kati ya mkono huyu bwana mtu kidogo tumhudumie kifasaha huyu.
Utapata huduma na utatembea tena.
Sana tena sana, naye nitamshukuru sana. Namuomba tu wake huko kama na mimi sasa hivi na mwaka wa pili tena unaenda.
Ni muda gani umekaa ndani? Umekaa tu ndani.
Niko ndani tu, nje sikujui mimi. Nje nimetoka siku ile mlionitoa nyinyi pale ndo nimeona nje.
Kuogesha.
Lakini mimi zaidi ya hapo sijatoka nje. Unaona?
Aisee.
Yaani nje siku ile mmeninyanyua hapa kunitoa pale kidogo, upepo wa nje nilikuwa nipiga piga pale na kurudi ndani kuniogesha kuja kutulia hapa ndio hivi. Lakini mimi na miaka miwili nje sijui. Hiyo baraza yangu hapo sijui.
Mpaka nilivyokutoa siku ile mimi.
Bao umenitoa tena ndo niko uani. Hata kwa barazani sijakuona. Yeah.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka hangu hapa alichoongea. Kikubwa haswa anachohitaji ni msaada kutoka kwetu. Mtazamaji, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, ukiwa na 500 pia tuma, namba ya simu inapita hapo chini ya Vodacom. Ukituma jina linatokea Projestus Mjuni, mtumie ndugu yangu hapa, mradi tu haweze kupata pesa kwenda matibabu. Tuna kipesa kidogo tu cha kuanzia hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo na maana tutamchukua hapa kesho, tutampeleka hospitalini. Tukimpeleka kule hospitalini gharama zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo sisi hatuwezi bila nyie, kwa sababu nyie ndo mnatuwezesha sisi kwa ajili ya kuokoa maisha ya hawa ndugu zetu wanaotazama hapa kupitia DTV. Endelea nami kupitia hapa pa DTV. Ndugu yangu, zile nguo ulitesti?
Nguo ni test, lakini sasa ile suruali chini huku kuja huku haingii, ndogo huku.
Kwa nini?
Ndogo.
Pita hapa kuja huku.
Ah, miguu imevimba eh.
Na haipiti.
Ah, modo sana. Haya sawa.
Sana.
Tutairekebisha basi.
Ingepatikana upana kidogo ingekuwa mzuri zaidi.
Basi nikitembea tembea nitakubadilishia nyingine sawa.
Ah, sawa.
Nitakununulia nyingine sawa. Haya, mtazamaji wa DTV na tuishi hapa, nadhani nimeongea na ndugu yangu hapa. Kikubwa hasa kikubwa ambacho tunachokifanya ni kumpeleka kesho hospitalini. Kwa ungana na mimi moja kwa moja kwa ajili ya kutetea afya ndugu yangu aweze kusimama tena, Ramadhani asimame tena awe kama zamani. Tutahakikisha na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na nyie wote ambao mnaendelea kutuchangia, Mungu awabariki, awazidishie zaidi. Unapotoa Mungu akuongezee zaidi kile ambacho unachokitoa. Tutoe kwa ajili ya imani, tutoe kwa ajili ya ndugu yetu, tutoe kwa ajili ya kumsaidia Ramadhani. Endelea nami kupitia hapa DTV. Usisahau kusubscribe kwa sababu unapo subscribe ndio unapata vitu vingi hasa ambavyo vinakuja kupitia YouTube channel yangu. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Until the next time.